Khutba fupi hii ya Mtume inaonyesha kwamba Ramadhani zinapoingia huwaandaa kisaikolojia wafuasi wake, sahaba zake, Waislamu wadirike kwamba kuna siku ambazo ni muhimu sana, lakini sio nyingi, kama ilivyoashiria aya, ni ayaman ma'dudat, ni siku za kuhesabika sana. Mjanja ni yule ambaye atazifahamu mapema, apatilize kabla siku hizi hazijesha. Ndio maana Waislamu wakaambiwa katika khutba nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahu Ta'ala anasema katika ibada zote unazozitenda huwa ni zako mwenyewe, ukipenda zifanye unavyotaka, zithamini usizithamini, zikague usizikague, ziboreshe usiziboreshe, fanya unavyopenda kwa sababu utalipwa mwenyewe. Lakini usije ukampa mtu mwingine saumu. Saumu ni ya Mwenyezi Mungu mtukufu, as-siyamu li wa ana ajzi bih, kullu amalin ya'maluhu ibnu adama lahu, zote ni zenu, zote ni zake amali zote, lakini saumu ni yangu. Allah hakutaka kumpa mtu saumu, anasema ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo mwenye kujua malipo ya saumu ni yepi kwa mwenye kufunga. Yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, anaacha chakula chake mfungaji, anaacha kinywaji chake mfungaji, anaacha matamanio yake pembeni, yote anayaacha kwa sababu yangu. Allah anauliza, unaacha chakula, unaacha kinywaji, unaacha matamanio yote kwa sababu yangu, kwa nini na mimi nisikupe special offer katika Ramadhani? Nakupa, nakuambia Ramadhani ni yangu na mimi ndo mwenye kujua malipo yake. Unaposomewa hadithi hizi, bila shaka ari itapanda kwa kiasi kikubwa sana, mori utapanda kwa grafu ya hali ya juu sana, na moyo utakwenda mbio kuhakikisha hakuna siku katika Ramadhani utazembea, hakuna dakika itakupita bila ya kuishughulisha katika mambo ya kheri. Lakini wachache wenye kuyadirika hayo na kuyajua. Mpaka sasa zinaingia Ramadhani kwa baadhi ya watu, hutofautishi kati ya siku zake za kawaida na siku zake za Ramadhani. Ikiwa katika siku za kawaida ilikuwa analala sana, Ramadhani ataongeza maradufu. Atalala kuanzia saa 3 asubuhi mpaka kabla al-maghrib biqalil. Akiona sasa jua linaelekea kuzama, ataagizia apewe kilo yake ya tende, atie udhu, aelekee msikitini, kwa sababu anajua dakika 45 zimefika hizi za kusubiri subiri kidogo saumu ikatike, amalize saumu yake. Kama si mlalaji, atakuwa katika television yake akizunguka kwenye channel hii channel ile. Ukimuuliza anasema naibembeleza saumu kidogo, angalau muda upite. Kama sio mraibu wa kutizama television, angalau atakuwa mtu wa kuzurura huku na kule, at least awe anakata makali na ule uzito wa saumu siku ile mpaka jua linazama. Mwingine atakuwa yeye kazi yake ni kuzurura tu bila ya mpango wowote, at least anakuambia makali ya saumu yamalizike. Kila mmoja anazua mambo kadha wa kadha bila kujua kwamba anauteketeza mwezi ambao akikosa kheri zake hawezi kulipwa mfano wake na hasara yake haikadiriki kwa thamani yoyote. Ndio maana tukasema Ramadhani hii tuifanye kama ni Ramadhani yetu ya mwisho, kwa sababu ukiwa na hope kwamba ala, kuna Ramadhani ngapi zitakuja mimi nitazipata, unaweza ukafa kafir, unaweza ukafa fasik, kwa sababu huenda baada ya muda mchache qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo usijipe matumaini. Kuna watu wengine wameweka kwamba miezi yote mingine ni ya kufanya maasi, lakini ukifika mwezi wa Ramadhani ni kifutio cha maasi yake. Kweli mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, Ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa msamaha. Lakini nani ana hakika kwamba atafika katika Ramadhani? Una mkataba we na Allah kwamba utafika Ramadhani zote? Sasa umeweka miezi yote ni ya kuasi, miezi yote ni ya kuacha sala, miezi yote ni ya kuacha zaka, miezi yote ni ya kufanya maasi na madhambi. Lakini ukija Ramadhani, mashaallah, sasa hivi ni mwezi wangu wa kutubu. Unatubu, alhamdulillah, sihaba unatubu kweli. Alafu baada ya Ramadhani basi unasema sasa umeingia mwezi wa kuvuruga tena kufanya maasi, nasubiri tena Ramadhani ya mwakani. Ni nani ana guarantee ya 100% kwamba Ramadhani zote za miaka yote atazipata? Na unajua utaishi miaka mingapi katika ulimwengu? Nani ana mkataba mkononi na Allah kwamba ataishi miaka 80? Wanaondoka watoto, wanabaki watu wazima, wanaondoka vijana na nguvu zao, wagonjwa wanaogua kitandani kwa mida, wanabakia hai. Ushahidi ni kuonyesha hadithi ya Mtume alipokwenda katika hija yake ya mwisho. Mtume alikwenda kumzuru mtu alikuwa taabani kitandani, anaitwa Saadu ibn Abi Waqas, sahaba wa Mtume. Alipofika bwana Mtume kwa Saad, Saad akamwambia, ya Rasulullah, laqad balagha bi min alwaja'i ma tara, mimi naumwa ya Rasulullah. Anahusia Saad ibn Abi Waqas, na mtu akihusia bila shaka huwa amefika katika daraja ambayo ana hakika kwamba hatoishi. Sahaba wa Mtume ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo. Mtume amekuja kumkagua, anamwambia Rasulullah, unaniona namna nilivyodhoofika na hali yangu ya maradhi ninavyoiona, nahisi kwamba nitakufa katika maradhi haya. Balagha bi min almaradhi ma tara, lakini wa ana dhu malin. Kitu kimoja ya Rasulullah muhimu kabla ya kufa, mimi nina mali, ni tajiri na uwezo mkubwa ya Rasulullah. Sasa naomba nikuulize swali kabla ya kufa kwangu, hizi mali nitaziacha hivi hivi, nizifanye nini? Afa atasaddaq binisfi mali ya Rasulullah, nitoe nusu ya mali yangu, nitoe sadaka kabla sijafa. Maneno haya yanamaanisha huyu mtu amekata tamaa na nini na maisha. Anamuuliza Mtume sasa, sahibu shariati al-asma, maana Mtume ndo aliopewa sheria na Allah, nifanye nini mzigo wote wa mali hizi? Nizitoe nusu kwa nusu, nitoe kwa Allah sadaka? Mtume akamwambia la, usitoe nusu, nusu ni nyingi sana. Akamwambia thuluthain, nitoe thuluth mbili basi, sio nusu. Mtume akamwambia la, usitoe pia, ni nyingi sana. Akamwambia thuluth, naomba nitoe thuluth moja. Mtume akamwambia la, athuluth, na hisi thuluth unaweza kutoa, wa thuluthu kathir, na hiyo thuluth pia naona ni nyingi. Hii negotiation kati ya Mtume na Saad ni Saadi anaugua, anajiona yuko katika sakaratil maut, anaomba kwa Mtume atoe mali yake haraka akaipate huko mbele kabla hajafa, wasije watu wengine huko akavuruga mali yake. Kisha akamwambia, na kinachonifanya ni kuulize maswali hayo ya Rasulullah, la yarithuni illa ibnatu li, mrithi wangu ni mmoja tu, mali zote hizi mrithi wangu ni mmoja tu, yani sina baba, sina mama, sina mwana isipokuwa mtoto wa kike tu ndiye ndo naye. Kwa hiyo huyu ndo atakaye nirithi. Kwa hiyo hata nikitoa nusu ya mali, nusu atachukua yeye. Inaelekea hapa, ilikuwa kabla ya mawarith au ni baada ya mawarith, lakini kisa kimetokea. Sasa binti huyu atapata mali zote hizi azifanye nini? Mtume akamwambia athuluthu wathuluthu kathir. Kisha akasema innaka intadhar warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna nnas. Wewe Saad, ukiwaacha watu wako ni wenye uwezo ni bora kuliko uwaache ni ombaomba. Hata huyo mwanao ukimwacha na mali ni vizuri, usije ukamwacha hana kitu, basi unaweza ukatoa thuluth moja ya mali yako. Ninachotaka kusema, Huyu ni mgonjwa, anaumwa, yuko kwenye sakaratul maut, anamwambia Mtume, ukhallafu ya Rasulullah, ina maana mimi nitakufa Makka, mtaniacha muondoke? Mimi sitaki kufa Makka, nataka nikafie Madina. Mtaondoka nyinyi baada ya hii hija, mtakwenda zenu, mtaniacha mimi, nitakufa hapa, nitazikwa hapa. Mtume alimwambia Saad, hutoachwa, usiogope. Maana yake kwamba hutokufa hapa wala hutokufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kukupa umri, lakini utaachwa wewe kwa njia nyingine, kwamba yupo mtu mwingine mbali na wewe atakufa, atakuacha. Lan tukhallaf walaallaka an tukhlaf. Maneno haya yapo katika hadithi, ambapo hutoachwa, kwa maana hutokufa Maka, lakini huenda kuna watu watakuacha, yani watatangulia wao akhera wakuache wewe, pamoja na kuugua kwako, lakini kuugua sio kufa, utakuwa hai. Ninachotaka kusema ndugu zangu, Mtume alikufa baada ya siku kadhaa au miezi kadhaa baada ya kisa hiki. Hii ilikuwa ni Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, bwana Mtume akafariki mwaka wa 10 Hijria, na 10 ndo huo mwaka wa 10 katika Hijjatul Wida, ndo alohiji Mtume. Baada ya miezi kadhaa akamwacha Saad, alokwenda kukagua amekufa, alokwenda kukaguliwa aliishi zaidi ya miaka 50 baada ya tukio hili. Miaka 50 hii alilalamika pale kwamba ya Rasulullah, la yarithuni illa ibnatu li, minna mtoto mmoja tu wa kike atakayenirithi. Mwenyezi Mungu alimruzuku watoto 34 baada ya hapo, wa kike pamoja na wa kiume mushakkal. Vipi kuwe kuna mtu anaona kwamba kuugua ni kufa au kuwa hai na uzima ndio kuishi? Mmemwona alokuwa anaugua ameishi hii robo nusu ya karne, ameugua mahututi kitandani, anakufa anausia, ameishi zaidi ya miaka 50. Tena na bishara bwana Mtume anampa, anaambia utafanya mambo wewe, turfa'u bihi daraja, ma amilta shay'an illa izdadta rif'atan wa daraja, utapata daraja. Kuna mambo Mungu atakupa na utabakishwa katika hii dunia, utakuja kufanya mambo yantafi'u bihi aqwamun wa yudarra bihi akharun. Kuna watu wataneemeka, watapata faida kubwa, lakini kuna watu wengine wataharibikiwa na mambo yako utakayoyafanya wewe, kwa maana kwamba wewe utaleta faida kwa umma wa Kiislamu, utaleta hasara kwa makafiri. Aliileta hasara kubwa kwa makafiri kwa sababu Saad ibn Abi Waqas ndiye aliyeivunja daulatul Furusiya au daulatul Farisiya, Al-Furs Kisra huko katika zama za Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Kisra qaid wa vita vya Qadisiya alikuwa Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas alikuwa mahututi, ndiye aliyeivunja dola ya Kisra ya Furs. Watu wamenufaika naye, alibeba zile dhahabu na ngawira za Kisra mpaka Sayyidina Umar hakuamini namna ya utajiri ulivyoletwa na Saad. Intafaa bihi aqwam wa yudarra bihi al-akharun, walidhurika wengine makafiri kwa Saad ibn Abi Waqqas. Kwa nini wewe useme kwamba mi nipo tu, Ramadhani zinakuja nyingi, nitatubu tu katika Ramadhani hizo zinazokuja? Hii ni Ramadhani yako ya mwisho, huenda ikawa hivyo. Tunaomba ziwepo Ramadhani nyingine na nyingine, tunaomba, lakini Mungu si ana hiari yake kukupa Ramadhani 10 baada ya leo au 20 au 30 au hata 100. Allah anaweza akakupa. Lakini je, wewe kama Muislamu, ma mawqifuka, ma hiya ilaqatuka bi rabbik, uhusiano wako na Mola wako ukoje? Unajua katika maisha, kad yaraka ba'dhu nnasi fasiqan, Wanasema kuna watu wanaweza wakakuona wewe ni fasik, ni mtu ambaye huna taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaraka ba'dhum munafiqan, na kuna watu wengine wanaweza wakakuona wewe ni mnafiki. Kuna watu humu wameshawapa wenzao majina, fulani unamwona yeye katika wanafiki, utadhani ameshushiwa wahi na Allah kwamba fulani ni katika munafiki au fulani ni katika nini, mafasik. Lakini pia kuna watu wengine kuna wala sio fasik, munafiq, bali kafir. Wengine kuona ni kafir sasa fulani bwana, kila humu duniani ndivyo tunavyoonana hivyo, tunapeana position mapema hata kabla ya kuondoka. Fulani ni fasik, fulani ni kafir, fulani ni munafiq, fulani ni asi, fulani ni mudhnib. Lakini unasema anta adra binafsik, lengo wewe unajijua, wewe unajitambua, hivyo vyote unavyokupachika, sifa zote wanakupa watu, anta adra nafsik, nafsi yako unajua mwenyewe. Wakuita fasik, unajijua mwenyewe, unaweza kusema sifa hizi ni zangu, unaweza ukasema. Wakikuita munafiki, wewe mwenyewe unajijua ni kweli, lakini wanavyoniambia. Wakikuita unazijua mwenyewe sifa zako. Wakikuita kafir, unazijua mwenyewe. Anta adra bi nafsik, nafsi yako unaitambua mwenyewe. Itengeze ilaka na uhusiano wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika Ramadhani hii, na utaitengeza pale utakapoamua kwamba ya Rabbi saabuduka fi hadha Ramadan kama annani lam a'buduka min qabl. Ya Rabbi, nakuahidi Ramadhani ya mwaka huu nitakuabudu, sijawahi kukuabudu katika Ramadhani yoyote, ndio Ramadhani yangu ya mwisho hii. Umeona hapo, unapojipa cheo hicho au nafasi hiyo kwa Allah, ukamwambia na kumwahidi na kuahidi, ya Rabbi, Ramadhani zote nilikuwa nikifanya mchezo, lakini ahiduka ya Rabbi fi hadha shahr, mwezi huu, mwaka huu mtaabudu mimi, sijawahi kuabudu, sitakosa sala ya faradhi hata moja katika mwezi huu wa Ramadhani, sitokosa tarawih hata moja katika Ramadhani, sitokosa angalau juzu moja kwa siku katika Ramadhani, nitafanya sadaka, sijawahi kutoa sadaka katika Ramadhani, nitafanya kheri, niunge koo katika Ramadhani, sijawahi kufanya katika Ramadhani nyingine. Mambo mazuri yote unayoyajua ya Rab, nitagonga mlango katika kila tendo ambalo ni la kheri katika Ramadhani, ili nikaitwe kwa wale ambao wamewapa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema inna fil jannati baban yusamma Rayyan, hakika peponi kuna mlango unaitwa Rayyan, la yadkhuluhu illa saimun, hawaingii katika mlango isipokuwa wenye kufunga. Akauliza, ya Rasulullah, je, katika pepo kuna watu wataitwa katika milango yote? Huyu anaitwa katika babu sala, huyu anaitwa katika babu zaka, huyu anaitwa katika babu siyam, huyu anaitwa katika babu jihad, huyu anaitwa katika babu sadaqa. Wapo watakaoitwa katika milango huyo. Abu Bakr anamuuliza Mtume, ya Rasulullah. Mtume akasema naam, wa arju an takuna minhum, ndio wapo watu wataitwa katika kila milango ya Abu Bakr, na nataraji kwamba wewe utakuwa miongoni mwao. Wewe Abu Bakr utaitwa, kila mlango utakuwa unakugombania. Mlango wa jihad unasema njoo huku, mlango wa sala unasema njoo huku, mlango wa Rayyan saum unasema njoo huku, mlango wa zaka unasema. Kwa nini? Kwa sababu activity zote alikuwa amejaa Abu Bakr as-Siddiq. Ayyukum zara al-yawma maridan, Mtume alikuwa akiuliza katika kikao kama nani amemzuru mgonjwa? Abu Bakr anasema ana ya Rasulullah. Ayyukum at'ama al-yawma miskinan, nani amemlisha maskini leo? Ana ya Rasulullah. Abu Bakr. Ayyukum shay'a janazatan al-yawm, nani amempeleka maiti? Ana ya Rasulullah. Kila analouliza Mtume Abu Bakr anasema ana ya Rasul. Lam yada baban min alkhairi illa taraka, hakuacha mlango wa kheri ila ameugonga. Ataitwa siku ya Kiyama. Basi weka ahadi kwa Allah na utekeleze ahadi yako kwa Allah kwamba utafanya mambo katika Ramadhani hii haijawahi kutokea. Utekeleze, kwa sababu katika kutekeleza ni sifa ya rijal. Anas ibn Nadr alimwahidi Mwenyezi Mungu alipokosa vita vya Badr, akasema ya Rab, Wenzetu walipata shahada, wenzetu walipata kheri kubwa. Na watu wa Badri katika cheo walichopewa na Allah, Allah anambia idhhabu if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Watu wa Badri, nendeni mfanye mnavyotaka, nimewasamehe. Hakuna watu walioambiwa hivyo isipokuwa watu wa Badr. Alisema nendeni fanyeni mnavyotaka, nimewasamehe makosa yenu. Hatib ibn Abi Balta'a katika history alifanya kitendo ambacho ni khiana. Aliandika barua kwa makafiri wa Maka, anamwambia kafiri, mtume anakuja, jiandaeni. Muislamu anawaambia makafiri, mtume anatoka Madina anakuja Maka kukushambulieni, jiandaeni. Hatib ibn Abi Balta'a Muislamu, wanaopelekewa barua kutahadharishwa na ujaji wa mtume ni makafiri. Lakini mtume sallallahu alayhi wasallam alipopata habari kwamba barua inapelekwa na mmoja katika wafuasi wako ndo aloandika, ikachukuliwa barua ikitizamwa saini ya Hatib ibn Abi Balta'a. Mtume akamwita Hatib, akamwambia taala ya Hatib, ma hadha, unafanya nini? Unawaambia watu ambao ni makafiri siri zetu sisi? Akamwambia Rasulullah, wallahi ma nafaqtu, sikuwaambia kwa sababu ya unafiki wala sijatoka katika Uislamu, lakini kule kuna aila yangu, kuna jamaa zangu, nimeona niwafanyie favor, angalau uwe na awareness, wajue kwamba kuna jeshi linakuja, nimetaka kuwafanyia kheri wao tu. Omar akaja akamwambia Rasulullah, da'ni adribu unuqahu faqad nafaqa, niache nikate shingo yake, huyu ashatuuza, ameingia katika khiana. Hii ni khiana askaria ya Rasulullah, siri za kijeshi anazitoa. Mtume alimwambia nini Omar? Da'ahu ya Umar innahu shahida Badr, huyu alikuwepo katika vita vya Badr. Watu wa Badr waliambiwa nini na Allah subhanahu wa ta'ala? Ifalu ma shi'tum faqad ghafartu lakum innahu shahida Badr, huyu alikuwepo Umar katika vita vya Badr. Angalia cheo walichokipata watu wa Badr. Basi kuna watu walikosa Badr, wanajiuma vidole, wanasema wenzetu wamepata makubwa, mpaka na yashin, pete kama hizi, hishma kama hizi, kwa kuwa tu walikuwepo katika vita vya Badr. Basi Anas anasema ya Rab, aiduk, na kuahidi, in shahidtu mashhada ma'a rasulillah la yarayanna Allahu minni ma yusirru, la yarayanna Allah minni balaan hasana. Siku kikitokea tena Waislamu wakipambana na wasio Waislamu katika sabilillah, nitamuonyesha Mwenyezi Mungu mambo ambayo hajawahi kuyaona kutoka kwangu. Anaahidi. Ndio mfano wako wewe na mimi, tumwahidi Mwenyezi Mungu katika Ramadhani. Ramadhani ile ilikuwa nikilala, as-salatu khairu minan nawm, anasema an-nawm khairu minas salah. Unalala tarawih unazikosa, uko kwenye kera mkijana, uko kwenye dumna, uko kwenye karata, uko kwenye vitu mbalimbali. Ramadhani zimepotea bure. Ramadhani hii mwambie Mwenyezi Mungu, utaona mambo ambayo hujawahi kuyaona. Anamwambia ya Rab, kukija mashhadi yoyote ya kuitetea dini yako watanikoma. Yakatokea kweli, vita vya Uhud vikatokea. Huyu bwana alionyesha mambo makubwa. Kila pahala palipokuwa hapaingiliki, yeye ndo alikuwa anaingia. Watu walikuwa wakiona sehemu zimenyamaza, ndimi zinazungumza panga, watu walikuwa wakiogopa kuvamia, lakini Anas ibn Nadhr alikuwa akirushwa pale, akipenetrate, akiingia haogopi chochote. Hata tende zilizokuwa mkononi mwake anasema hizi hata nikila ni safari ndefu, ile kula, kutafuna, kupeleka kwenye digestion ni safari kubwa sana, kazitupa. Kaingia katika ardhul maaraka, alipigana, wanasema aliuawa katika vita hivi. Fika pahala mwili wake hautizamiki, hakuna katika sehemu ya mwili wake isipokuwa kuna kovu la upanga au mshale au mkuki, mpaka watu wanatafuta watu wao kuwazika wale mashahidi. Watu wa Anas ibn Nadhr hawakumtambua, huu ni uso wa nani hautambuliki, ni mguu wa nani hautambuliki. Dada yake alikuja kuona mistari ya vidole vyake tu, alimfahamu kwa mistari ya vidole au vidole vyake, hivi ndio vidole vyake, vidole, uso, sura, mwili hautizamiki. Imeshuka aya, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, katika suratul Ahzab, Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Anasema katika waumini wapo wanaume, na Mwenyezi Mungu hakupi sifa ya mwanamme kama huna ujana dume kweli. Maana kuna watu wengine ni wanaume shakli na sura tu, wapo wanaume aina hiyo. Wewe ulionea wapi mwanamme anataka kuolewa na mwanamme mwenzake na anakwenda mahakamani anaishtumu serikali kwamba haitaki kumpa haki hiyo? Umesikia wapi habari hizo? Uliwahi kumuona beberu anampanda beberu mwenzake? Wanyama hawafanyi vitu kama hivyo, lakini wanadamu wanaojiita wanaume wanafanya vitu kama hivyo. Basi Mwenyezi Mungu anawapa sifa maalum, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Miongoni mwa wanaume waumini wapo wanaume wa kweli, wamesadikisha, wamesema ukweli ahadi walizozitoa, na wakawa ni wenye kuitoa hakika promise walompa Mwenyezi Mungu ukweli wake wakatekeleza. Sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Faminhum man qada nahba, wapo washatangulia wamepata muradi wao. Wa minhum man yantadhir, wapo wengine wanasubiri. Wama badalu tabdila, hawajabadilika. Minhum man qada nahbahu ka Anas ibn Nadr. Ndugu zangu, muahidi Mwenyezi Mungu, tia nia. Hii ni sima au sifa ya watu wema, kuahidi mambo makubwa, majambo makubwa, likitokea jambo lolote la kheri. Mwanamke anaitwa Hinna au Hanna, imraatu Imran, alimwahidi Mwenyezi Mungu na alitoa naye ahadi. Idh qalat imraatu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at. Huyu bibi alikuwa mjamzito, angalia ujauzito wake anauwekea nadhiri, anamwahidi Allah, anamwambia Rabbi, nimeweka ahadi, hiki nilichokibeba kije kikutumikie wewe, iwe kitumishi chako. Maana kama alikuwa analitizama tumbo lake, analiambia we mtoto we utakuja kuwa mtumwa na mtumishi wa Allah wewe. Anaahidi. Ni akina mama wangapi wanakuwa na tumuhat kama hizi wanapokuwa wajawazito? Ni wangapi wanaosema huyu ni mtu fulani katika dini? Ni wangapi wanatamaniati kama hizo? Suleiman ibn Daud alikuwa ana wake, vitabu vya history vinasema alikuwa na wake 700 na masuria 300, ukichanganya 700 plus 300 1000, wote wake hao. Alafu kuna watu wetu wanasema Mtume Muhammad alikuwa anapenda wanawake sana, akawa na wake 9 au zaidi. Angalieni Nabii Suleiman na wake zake na masuria wake 1000. Lakini sio kustarehe nao tu. Siku moja anasema leo nitawaingilia wake zangu wote usiku wa leo, wote 1000. Nataka wote wabebe mimba, alafu wazae vidume vitakavyokuwa katika jihad fi sabilillah. Tatizo lake hakusema insha Allah tu, alisahau, na alimsahaulisha Mwenyezi Mungu apate kutupa sisi mafunzo na mafundisho katika hadithi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alisahau, na ikitokea kusahau ina maana ni kuja kufundishwa umma. Ndio zikashuka aya, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Usiseme nitafanya kitu fulani mpaka useme nini? Mungu akipenda, inshallah. Usije tu ukarembea tu nitafanya, hapana. Sasa na hiyo ahadi utakayoiweka mwezi huu wa Ramadhani, sema inshallah pia, maana usitoa ahadi kubwa bila kusema inshallah ndani yake. Usisimame qiyam hata moja mwezi wa Ramadhani mzima, sema inshallah. Tuseme inshallah. Hii Ramadhani itakuwa ya peke yake kwetu kwa mambo mazuri na kheri.
Bibi Hinna akamzaa mtoto mwenyewe akifikiria ni mtoto wa kiume, anataka awe shekhe msikitini, awe alim, awe ni khadim lillah, awe ni khadim li baitillah. Lakini maa alasaf shadid, kwake yeye akaona mtoto wa kike ndo alomzaa Maryam. Akatahasara alipomzaa, sema rabbi inni wada'tuha untha, ya Rabbi, nimemzaa mtoto wa kike na mimi mwenyewe nilikuwa nadhani atakuwa wa kiume akawe shekhe kule. Walaysa dhakaru kaluntha wa inni sammaituha Maryam wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Lakini kwa sababu ya nia yake, tizama Allah alivyomjalia huyo mtoto wa kike alikuwa bora hata kuliko angezaa huyo mtoto wa kiume. Akazaa na mtoto bora mwingine akiitwa Isa ibn Maryam, akatajwa katika Qur'an. Mtume akamtaja katika hadithi akasema, khairun nisa, khairun nisai katika dunia ni wane: Asiya, Maryam, Khadija na Fatima. Bibi huyu akatajwa katika aya ya mwisho mwisho suratu Tahrim. Allah anasema, wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Huyo ni Maryam. Nia yako wewe ni ipi? Kuna watu hapa washatia nia kula matobosha kwa wingi tu, subhanallah, ni msiba. Soko zote sasa hivi ushazipigia darubini, wapi utapata vitumbua, wapi utapata mishkaki, wapi utapata sambusa za nyama na kababu, utapata wapi na kibibi, utapata wapi. Zote hizo unazipigia hesabu katika mwezi wa Ramadhani. Hujapiga hesabu ya kufanya kheri hata angalau kusoma juzu moja usiku mmoja. Khasara. Anta adra binafsik, wakuite fasik, wakuite kafir, wakuite munafik, lakini wewe unajitambua mwenyewe. Ahsin ilaqataka ma Allah, tengeza uhusiano wako na Allah, tengeza nafasi yako kwa Allah, jitume uitahirishe nafsi yako, hasa katika Ramadhani hii. Ni season hii, ni wakati wa kuchuma, sio kuchuma biashara sokoni, kuchuma thawabu na kheri na fadhila. Ni wakati wa kuzizoa zile fadhila. Alhasanatu fiha biashri amthaliha wa bisab'i mia, ziada zinakuja katika mwezi wa Ramadhani za mema. Nafsi hiyo inataka kuboreshwa. Kwa sababu gani? Nafsi, ndugu zangu, ndio kitu kikubwa. Roho anasema lau kana aljismu washaklu afdalu min arruh, ingelikuwa huu mwili ni bora kuliko roho na nafsi, lama saidat arruhu ila samaa walama dufina aljismu fi al-ard. Tizama, ukifa wewe roho inakwenda wapi? Inapaa mbinguni. Angalia kiwiliwili kinakwenda wapi? Kinakwenda ardhini. Roho hiyo inapaa, mwili unakwenda hapo. Uone kima ile value kati ya kiwiliwili chako na roho. Kiwiliwili ambacho unahangaika nacho, matamanio ya khadima aljismi kam tashqa likhidmatihi atatlubu ar-ribha mimma fihi khusranu aqbil ala an-nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la bil-jismi insanu. Uko kwenye kioo unajitizama sura yako, unatizama bodi yako ulivyokatika na miraba minne, unatizama nywele zako ukiona zimeshaanza kuwa nyeupe, unatafuta kali unaweka. Kijana mtonashati, unaona kila siku unashughulikia mwili tu. Mwanamke unakaa kwenye dressing table yako unajipamba, unaangalia mwili tu, unafanya mazoezi usiku mchana, mpaka Ramadhani unafanya mazoezi, unasema unajiweka physical fit, mwili wako angalau uwe sawa sawa, usiwe mnene, uwe na tumbo hilo. Mwili tu unashughulisha. Lakini je, nafsi yako umeitengeza vipi? Ukifa hicho kiwiliwili tunakipeleka Mwanakwerekwe, roho inakwenda mbinguni. Kwa hiyo roho ina value ya hali ya juu, nafsi ina thamani kubwa, inapelekwa mbinguni. Kam min ma'rufin fil ard majhulun fi samaa.
Ni watu wangapi maarufu katika hii dunia, maarufu maarufu, lakini mbinguni wala hawajulikani. Hapa ulimwenguni, oh, hakuna mtu anamjua, hakuna mtu asiyemfahamu ulimwengu mzima. Ni watu maarufu kweli kweli. Ukiona tu picha yake magazetini, kwenye mabango, pahala popote, maarufun fil ardh lakinahu fi samai majhul, mbinguni hajulikani huyo, ana umaarufu wowote. Wa kam min ma'rufin, na ni wangapi watu maarufu, fil ardi majhulun fi samaa, wa kam min majhulin fil ardi ma'rufun fi samaa. Lakini kuna watu wala hawajulikani katika hii dunia, lakini mbinguni wanajulikana hao. Allah anawataja kila wakati mbele ya malaikatul kiram. Unafikiri wanatajwa kwa sababu ya kutunza mili yao? Unafikiri wanatajwa kwa sababu ya activities za kidunia tu? Wanatajwa kwa khisal, mambo mazuri ya kheri. Kwa hiyo la tahzan, wewe usihuzunike. In lam ya'rif an-nasu qadrak, kama watu hawajui cheo chako na value yako, usihuzunike. Anta ma'rufun fi sama, mbinguni wewe unajulikana sana, ni maarufu mbinguni, wanakufahamu sana. Wada'i nnas, acha watu na mambo yao, achilia mbali watu. Angalia nafsi yako na roho yako, itengeze, uipeleke mbinguni ili ukawe mtu maarufu. Utakuja kuacha. Angalia katika suratu Dukhan, Allah anatupa mfano mzuri, anasema kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin. Kam taraku, kam taraku, Allah anauliza ni vingapi wameacha. Kam taraku min jannatin wa uyun, wameacha mangapi katika mabustani, wameacha vingapi katika mito, wameacha vingapi katika starehe za dunia. Mwili huo hukuufanyia kazi, uliufanyia kazi kiwiliwili kwa starehe na shahawati. Allah anauliza habari hii nilikuwa ni wale watu wa Firauni wale wakenda wakazama katika bahari. Baada ya kuzama pamoja na bwana wao aliyejiita Mungu, Allah ndo anatoa sasa habari zao. Kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim, mashamba wameacha, viwanja wameacha, maqam yani majumba, karim tena ya kupendeza wameacha, wa naama wameacha neema nyingi, kanu fiha fakihin, walikuwa wakitaladha, wakilala katika neema hizo, wakifanya kila aina ya matumizi ndani ya neema hizo, kanu fakihin. Allah anasemaje? Wakadhalika kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, wao wameondoka, hizo tumewarithisha watu wengine katika Bani Israili. Kisha mahala shahid, nataka kuonyesha kwamba kule mbinguni kuna umuhimu mkubwa. Ndani ya aya hii Allah anasemaje? Fama bakat alaihim as-samau wal ard wama kanu mundharin, siku ya kuondoka kwao hawakuliliwa na ardhi wala mbingu. Ardhi haikulia wala mbingu haikusikitika. Inaonyesha ardhi huwa inalia kumlilia mtu. Ya Rabbi, tujalie watu tutakaoliliwa na ardhi hizi. Sayyidina Ali anasema idha mata ibnu adam baka alayhi mawdi'an, akifa sehemu mbili huwa zinamlilia, mawdhi'un fil ardh wa mawdhi'un fi sama, sehemu hapa ardhini na sehemu nyingine mbinguni. Sehemu ya ardhini pale pale kwa sali, ile sehemu inakumis, inasema yuko wapi yule alikuwa akiweka jabhata wala subhana rabbiyal a'la, yuko wapi? Hayupo tena, simuoni tena. Nyumbani kwako pale uko ukisujudu, pale pahala panakutaja panalia, kwa sababu hupo tena, hutosujudu tena pale. Na maudhi'un samaa maudhi'u sukuni ruhi, pale pahala patapokwenda kukaa roho yako napo panalia shauqan, kwa kukutamani kwamba utakuja saa ngapi? Nalia kwa furaha. Mbingu na ardhi hulia kwa sababu ya cheo chako, lakini sio cheo cha mwili wako, ni cheo cha roho yako, roho ambayo ilitambua cheo cha Allah ikafanya kazi. Na kwa Ramadhani moja ilisema kwamba hii kwa Ramadhani yangu ya mwisho, Basi naomba Mwenyezi Mungu nifanye mambo ambayo haikuona. Jibadilishe ndugu yangu Muislamu. Ukijibadilisha Allah atakubadilisha, kwa sababu Allah anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Kwanza wewe umefanya nini, alafu ziada itatoka kwa Allah. Kila kitu anza mwenyewe. Na nakuhusieni katika Ramadhani ya mwanzo leo kwa ari mpya na safi na matumaini makubwa ya kwamba hii haitokuwa kama Ramadhani nyinginezo, na tuonyeshe mifano kuanzia leo inshallah. Darsa hii isiwe refu sana kwa sababu tunaanza, lakini hapo kuna darsa nyingi zitakapokuwa pamoja na mbalimbali, na zitakuwa kila